Raia wa Liberia wakisherekea ushindi wa George Weah. Wafuasi wa mwanasoka huyo wa zamani walisherekea usiku kucha jana. George Weah akidondokwa na machozi ya furaha aliwapungia mkono wafuasi wake. Rais huyo mtarajiwa amemshinda makamu wa rais Joseph Boakai kwa asilimia 61.5 baada ya kufanyika duru ya pili ya uchaguzi nchini Liberia. Kansela wa Ujerumani Angela Merkel anakabiliwa na shinikizo baada ya matokeo mapya ya kura ya maoni kuonyesha kuwa takriban nusu ya raia wa Ujerumani hawataki Bibi Merkel aendelee kutawala kwa muhula wa nne, licha ya Kansela Merkel kusema kuwa yuko tayari kuunda serikali na chama cha SPD. Hata hivyo, swali linalojitokeza ni nani mwingine atakayekivaa kiatu cha Kansela Merkel katika kukiongoza chama chake cha CDU na Ujerumani kwa jumla? Kanada yakumbwa na hali ya baridi kali na theluji nyingi kupita kiasi, chini ya digrii 54. Hali kama hiyo ya baridi kali iliwahi kuukumba mji wa Hampshire nchini Marekani mnamo mwaka 1933 ambapo ilikuwa ni kiwango cha chini ya digrii 31. China ambayo ni mwagizaji mkuu wa pembe za ndovu duniani imepiga marufuku biashara hiyo. Watetezi wa haki za wanyama wamesema hatua hiyo ni muhimu katika kupunguza kuuawa kwa tembo, lakini wahifadhi wa tembo nchini Kenya wanasema Laos, ambayo ni nchi jirani ya China, imeimarisha biashara hiyo kuliko nchi nyingine yoyote duniani. Barani Afrika, mapambano dhidi ya ugonjwa wa fistula yameimarishwa. Uganda, kama nchi nyingine yoyote katika bara la Afrika, inakabiliwa na changamoto katika kupambana na fistula, ikiwa ni pamoja na ukosefu wa elimu na huduma za afya.